Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Ufaransa ambapo mchezaji wa safu ya ulinzi wa timu ya Paris Saint-Germain Achraf Hakimi amefunguliwa mashtaka ya ubakaji kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa idara hiyo ya Nanterre aliyezungumza na ESPN leo Ijumaa. Uchunguzi wa awali ulifunguliwa dhidi ya Hakimi wiki iliyopita baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 23 kwenda polisi kwa shauri la ubakaji. Binti huyo inaelezwa hakufungua mashtaka rasmi, lakini kutokana na uzito wa yale aliyoyaeleza yanaonyesha ofisi ya mwendesha mashtaka iliamua kufungua uchunguzi. Ofisi ya mwendesha mashtaka katika kitongoji cha jiji la Paris Nanterre imesema Hakimi alifanyiwa mahojiano Alhamisi na wapelelezi kuhusiana na uchunguzi wa madai ya ubakaji. Baadaye alielezwa kuhusiana na shauri hilo lilipofikia na mpelelezi mkuu na kuweka hali hiyo na kumweleza kwamba yupo chini ya uangalizi wa mahakama. Ujumbe wa vitisho ulitolewa Alhamisi katika mlango wa kuingia duka la familia la nguli wa soka Lionel Messi katika mji wa Rosario, Argentina. Duka hilo lilishambuliwa pia kwa risasi mara kadhaa. Rosario inachukuliwa kama moja ya miji hatari katika taifa hilo la Amerika ya Kusini kwa sababu ya ghasia za magenge ya ulanguzi wa dawa za kulevya yanayofanya shughuli zake huko. Ujumbe huo uliandikwa na watu wawili waliokuwa katika pikipiki na pia walifyatua dazeni ya risasi katika eneo hilo kwa mujibu wa mashuhuda. Mchezaji wa tenisi nambari 1 Novak Djokovic amesema anajisikia vizuri na mwenye afya njema kila inapopita siku baada ya kufika nusu fainali ya mashindano ya Dubai Duty Free akishinda seti zote dhidi ya mchezaji aliyewekwa fungu la tano Hubert Hurkacz Alhamisi. Djokovic alikwenda katika mashindano akiwa na maumivu ya misuli baada ya kupata majeraha ambayo yalimfanya asishiriki mashindano ya Australian Open mwezi uliopita. Bingwa mara tano wa ubingwa wa Dubai, hata hivyo, amesema amekuwa akijisikia vyema baada ya kumfunga mchezaji wa Poland Hurkacz kwa seti 6-2 7-5 na kufikia hatua ya nne bora. Na Jumapili Machi 5, Tokyo Marathon itaanza kwa mashindano makubwa ya dunia ya riadha kwa mwaka 2023 ya WMM ambayo huwa ni ya kipekee ya kukimbia barabarani. Wakati mbio za mwaka 2022 zilishuhudia rekodi mbili zikifanywa na Eliud Kipchoge akiandikisha muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 40 kwa wanaume na Brigid Kosgei ambaye aliandikisha muda wa saa 2 dakika 16 na sekunde 2 kwa wanawake. Mwaka huu unatoa fursa kwa mwanzo mpya wa kile kinachoweza kutokea. Bingwa mtetezi kwa wanawake na wanaume wote hawatashiriki, lakini kuna vipaji vingi ambavyo vitajitokeza. Kwa upande wa wanaume, wanariadha sita tayari wameshakimbia muda wa saa 2 na dakika 5 na wengine wakiwa na muda mzuri kutoka katika mashindano mengine. Kwa upande wa wanariadha wanawake sita pia wamekimbia muda wa chini ya saa 2 na dakika 19. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.